Meneja mmiliki wa mamlaka usimamizi wa bandari Tanzania TPA Alexander Ndibalema amesema eneo la bandari kavu ya Kwala iliyoko mkoani Pwani lenye ukubwa wa hekta 552 limefanyiwa mpango wa matumizi ardhi na kutenga maeneo mbalimbali kwa ajili ya nchi jirani ambazo Tanzania inashirikiana nazo katika biashara kupitia bandari ya Dar es Salaam. Ndibalema amesema mpaka sasa nchi 8 tayari zimegawiwa hekta 100, nchi ambazo ni Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia, Uganda, Malawi, Zimbabwe pamoja na Sudani. Ndibalema amesema ushirikiano wa kibiashara wa nchi hizo utasaidia kupunguza wingi wa mizigo pamoja na msongamano wa malori ndani ya bandari ya jijini Dar es Salaam, kwa kuwa 60% ya mizigo itapelekwa bandari kavu ya Kwala. Baadhi ya nchi zimeshaanza utekelezaji katika maeneo hayo ikiwa ni pamoja na Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ambazo zimepeleka wataalamu wa kandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi mara moja. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye meneja mmiliki mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Alexander Ndibalema amesema eneo la bandari kavu ya Kwala iliyoko mkoani Pwani lenye ukubwa wa hekta 552 limefanyiwa mpango wa matumizi ya ardhi na kutenga maeneo mbalimbali kwa ajili ya nchi jirani ambazo Tanzania itashirikiana nazo katika biashara kupitia bandari ya Dar es Salaam. Vijana ni nguzo uchaguzi mkuu serikali za mitaa. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bukombe mkoani Geita wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni katika kuisaidia chama kuchagua viongozi walio bora na wenye uelevu kwa wananchi wake. Akizungumza katika ufunguzi wa kikao cha baraza la umoja la wajumbe wa UVCCM wilaya ya Mbogwe, mjumbe wa baraza kuu la UVCCM taifa Ruben Sagaika amesema vijana ni nguzo kwa taifa la Tanzania, huku akisema hakuna budi kuwa mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko chanya katika uchaguzi ulioko siku za usoni. Ni taarifa kutoka huko Geita. Hatimaye umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM wilaya ya Bukombe mkoani Geita wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni katika kuisaidia Chama cha Mapinduzi CCM kuchagua viongozi walio bora na wenye uelevu kwa wananchi wake. Hatimaye raia wayakimbia makazi yao kwa sababu ya mapigano Masisi, DRC Congo. Siku mbili baada ya kulipuliwa kwa makazi ya raia huko Mweso, waasi wa M23 wameendelea kufanya mashambulizi mbalimbali katika vijiji kadhaa eneo la Masisi. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, tangu saa 5:50 asubuhi mapigano yameripotiwa katika vijiji vya Karuba, Lushoga, Katanga na kusababisha raia kuyakimbia makazi yao. Mapigano hayo yanaendelea kuleta athari kubwa nchini DRC Congo, huku nchi kama Tanzania na Afrika ya Kusini zikiwa tayari zimetuma wanajeshi maeneo ya Goma katika kulinda amani. Ni taarifa kutoka huko DRC Congo. Hatimaye raia wayakimbia makazi yao kwa sababu ya mapigano huko Masisi, DRC Congo. Ni siku mbili baada ya kulipiwa kwa makazi ya raia huko Mweso, waasi wa M23 wameendelea kufanya mashambulizi mbalimbali katika vijiji kadhaa eneo la Masisi.
Hatimaye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Itikadi na Uenezi Paul Makonda amemtaka mkurugenzi wa Kahama kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Hii ni baada ya wananchi kumlalamikia kuwa mkurugenzi hatimizi wajibu wake, huku akimtaka Paul Makonda aondoke naye. Akiongea wakati ya kusikiliza kero za wananchi wa Kahama mkoani Shinyanga, Paul Makonda amesema ili mambo yako yaende ni lazima hawa wananchi wakukubali, na mimi ni tofauti na wale wengine ambao mnaweza mkakutana kwenye kakona mkaongea. Mimi napima uhai wa chama. Hawa wapiga kula, mpiga kula anaweza akakuchekea akaenda kupiga kula kwa sababu anakwenda kwenye sanduku peke yake akakulima. Mkurugenzi, umeshawahi kugombea? Hapana.
Hii ndio maana ujui blaza, ukigombea ungejua. Mimi nimeshawahi kugombea, wananiambia unafaa, we ni bulldozer, alafu wakitoka kupiga kula wanakwambia tumekupigia blaza, lakini hazijatosha. Na ukiwaangalia unaona watu wako wengi kweli kweli. Kwa hiyo watendaji lazima muwe sehemu ya kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lazima mjue mazingira yao wananchi, saikolojia yao, mahitaji yao, alafu mnatengeneza mkakati wa kuwahudumia. Mimi toka pale uwanjani kila nikishusha mkono nipunge, ondoa ondoa mkurugenzi, mpaka nikaamua kufunga vioo. Sasa inawezekana wamepangwa, na kama wamepangwa ipo sababu yao kupangwa, iondoeni mara moja. Ni taarifa kutoka huko Kahama. Hatimaye katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Itikadi Uenezi Paul Makonda amemtaka mkurugenzi wa Kahama kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Hii ni baada ya wananchi kumlalamikia kuwa mkurugenzi hatimizi wajibu wake, huku wakimtaka aondoke naye.